Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'd, katika mambo ambayo yamekithiri, mambo ambayo yametuzunguka, mambo ambayo yametulemea ni hizi TikTok ambazo zimetuaziri na zimetuvua nguo katika maisha yetu. Zamani kulikuwa kuna haya kwenye maharusi, hakuna mtu atajitokeza, hakuna mtu atachukuliwa kwenye picha, hakuna mtu atatangazwa. Leo imekuwa kila mtu ana simu yake, kila mtu ana mobaili yake, aishishie atakurusha picha za wanaoteza kwenye maharusi, wanaowekwa katika mikutano, wanaotembea bichi, wanaozunguka mpaka watu wakiingia hoteli, mpaka wapi, ambapo hizi ndugu zangu si maendeleo, ni maondoleo. Sitoona ni maendeleo, ni maondoleo. Tumeondoshewa mengi, tumebadilishiwa mengi. Leo wewe uko chumbani, lakini sura zako zimeonekana na watu wote. Leo wewe mke wako waona ni wako, kila mtu amempata sura yake, amempata namna anaoteza, amempata namna alivyojipamba. Mke wako leo una fakhari gani? Watu wote wamwelewa. Na mwanamke hakika hataki, haoni haya kama kuna harusi, kwani hataki kujifita. Leo imekuwa harusi nyingine hazina tena mabigili, hakuna mabanda, hakuna maboma, hawataki kwenda holi wa, nini? Wataka kuonekana ana kandu mzuri, amevaa nguo mpya, ameshona kandu ya ghali. Sasa atakaonekane alivyojipamba. Ukimwekea ile boma ama ukimwekea holi haonekani. Ndo kaona wanawake siku za harusi hutoka hapa mpaka mtu akatembea mji mzima kwa kandu tu, wengine kwa skati tu, wengine amevaa dera lake, nini apate kuonekana na rangi zake na harufu zake na mapambo yake. Mtume Muhammad SAW atuambia mwanamke yote aliyejipamba ili watu wapate kusikia wanaume harufu yake na nini yake mzuri, atahesabiwa huko juu ya zina, azini mpaka arudi nyumbani. Leo wanawake hataki tena kuwapambia waume zao. Mume maskini poda hununua yeye, rangi hununua yeye, kila kitu hununua yeye, hina hununua, lakini hatiliwi, hapambiwi mpaka siku ya harusi. Yeye mwenyewe ule mume siku ya harusi hustaajabu, huyu ni mke wangu ama ni mwanamke mwingine? Sababu amezoea alale kwa nguo yake lelele, nguo tambara, hata maguu pengine haoshi, hata maji hajitii, anuka moshi, atoka kupika. Lakini siku ya harusi subhanallah, utaona nyudi ambapo kwamba ile nyumba ukiingia siku zote yanuka ubaridi, hata kuingia wataka kutoka wewe ukiangalie ndara ndara. Lakini siku ya harusi usikie maharusi, uone amejipamba, utafikiria mke wako ndiye anayekwenda kupamba. Leo imekuwa kila mwanamke amshinda bibi harusi, mwenye kupamba bibi harusi, lakini kila mtu ataka kuwa mzuri ni yeye, aonekane yeye, mtezaji ni yeye, na nyimbo za mafumbo na nyimbo za kupigiana, na hasa wakiwa wake wenda, basi ule ampige fumbo hili fumbo, na wengine warushiane mikono na zidole waelekezane na zigelegele, na wenye kushangia na wenye kushangilia na haya mambo ndugu zangu, turudini nyuma. Na sisi wanaume ndio tuna makosa. Arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndio wenye kusimamia wanawake zaidi, lakini sisi leo tumekuwa hatuna lolote wanaume, hatuziwili chochote. Tuona ulifanyika nalo ni bora, atakao wake wetu wakifanya, sitaona raha tu. Mke akitaka chochote, we mume waridhia, hata kwambia atatoka bila buibui, hata kama atakwenda wapi, hata kama hatovaa nguo za star, wewe waona ni mke wako tu, wewe wafurahi. La, tusifurahi, tulie, tuhuzunike. Na nyinyi wanawake zingatieni pia, tartibuni. Hii dunia imehangamia na imezee kwanza kuangamia. Mambo haya tupunguzeni, hizi harusi ziende kwa heshima. Mkipua holi, tezeni kwenye holi, vaeni nguo mzuri, vaeni nguo za staha, vaeni nguo kwamba hazina ila. Lakini mtakuwa vipi na nyinyi mtakuonekana? Sababu umenunua nguo kutoka Dubai, umenunua nguo kutoka Abu Dhabi, umenunua kitambara cha ghali, umevaa mapete ya dhahabu, umevaa mikufu. La ya Rab, Haya yatakwisha. Hii ni dunia, dunia itamalizika. Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, dunia haina mpango wote, dunia itakudanganya. Yate usifikirie, fikiria kwa Allah, fikiria kurejea, fikiria wewe wafanya maini mama. Je, kijana chako wewe mama wavaa hivi mavazi na kupiga matishati na nguo mbalimbali na kutoka bila kujali, mtoto wako utamkataza vipi? Msichana wako utamlekeza vipi? Ataongokea lini akikuona wewe mama ndio wa kwanza mwimbaji, mtangazaji na kujitoa na kujimbeka mbele za watu, ili wataka sifa, ili basi. Na wengine wafanya harusi kwa sababu ya sifa. Mtu atatumia magharama, atatumia kila kitu, asifiwe tu, asifiwe tu. Angalia namna alifanya, angalia, utabakia na madeni, utabakia na dhiki, utakuwa na munkar na madhambi. Fanya kitu kihalali, fanya kitu kisheria. Sisi wanaume ndio tuna makosa, sababu tumelegea. Sisi tumekuwa hatuna nguvu yoyote, tumekuwa wanawake wetu wametutawala, wapekesha wanavyotaka. Kwa hivyo wasia wetu, wasia wangu, na usia mimi binafsi, na usia kila leo wangu, na musia na mwingine, na kila mwenye kusikia, turudini kwa Allah, tuzingatieni kwa Allah, tuangalieni haya yote na dunia yote, ili tupate Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi. Na hakuna kitu kama kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtume wake akubali. Tusiangalie dunia, tusitabe. Kuna watu utaba, kila kitu utaba. Ule amefanya na itafanya, ule amekwenda tupo na itakwenda, ule ameshona nguo sampuli la watu wameteza maharusi kwa staha na hawakuumbuka, hawakutukanika. Lakini ulimwengu wetu sisi imekuwa nguo za stara hakuna, mavazi ya kujistiri hakuna, watu wamejitolea wazi. Mke wewe mume kuwa vipi wewe usiwe na ghera, mke wako akatiwa katika masinema TikTok, akatiwa kwenye nini, akatembezwa. Wewe mke umeoa, wewe mume kwa nini kukubali? Na pengine ushikana vibaya, pengine hubusiana vibaya, na ungie holi wewe mume, ungie holi ucheze na mke wako na wana watu wakutezeshe, mshike hapa, mbusu hapa, rudi nyuma, weka mkono. Haya yote ni aibu. Wewe ni bwege, wewe ni bwege wewe. Jikaze, tujikazeni, tubadilisheni. Mwenyezi Mungu atabadilisha. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi neema alizowapa watu. Sisi tuliopewa neema hatubadilishiwi mpaka sisi tubadilishe mambo katika nafsi yetu, tutupe dini, hatuna swala, hatuna ibada, hatuna staa, ndio mambo yakenda namna hii. Kwa hivyo tumwombeni Mwenyezi Mungu, Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze, atulekeze. Mimi niliyozungumza na wenye kusikia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.